Yuboxtv.
Mheshimiwa Spika, watu wameongea sana na wanaendelea kuongea. Jambo moja lililoongelewa ni kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii inataka kuwapokonya ardhi wa Maasai. Naomba nitoe angalau ufafanuzi kidogo. Tanzania hakuna mwenye ardhi. Hakuna kabila lenye ardhi Tanzania. Ardhi yote ni mali ya Mheshimiwa Rais. Na kwa mjibu wa sheria tulizozitunga humu ndani, anaweza akaitwaa muda wowote. Haki ya wewe ambaye ardhi hiyo inatwaliwa ni fidia. Na wameongea waheshimiwa wabunge hapa kuhusiana na mambo ya fidia. Kwa hiyo hii dhana ambayo inakwenda na mpaka vyombo vya nje vinaandika the government of Tanzania is grabbing Maasai land ni upotoshaji.
Kwanza niseme tu kwamba nimesikiliza mjadala unaogusa maeneo ya Ngorongoro na Loliondo juu ya mahitaji makubwa ya uhifadhi wa maeneo hayo kwa maslahi ya taifa. Ni kweli uko mgongano mkubwa unaotokana na sheria tulizonazo, lakini pia matakwa binafsi ya mtu mmoja mmoja. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo ya kukutana na ndugu zetu walioko pale, na kazi hiyo tumeshaianza. Jumapili iliyopita nilianza na kazi hiyo kwa kukutana na uongozi wa mkoa wa Arusha. Nimewasikiliza.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.